Leo tutaenda kujifunza namna ya kutengeneza ua, na hili ni ua la daffodil, yani lenye muonekano kama daffodil. Lakini tutakavyolitengeneza sisi sio kabisa kabisa kama daffodil, lakini ina muonekano huo wa daffodil. So kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi jiunge nasi ili tuendelee kujifunza namna ya kutengeneza aina tofauti tofauti ya maua. So tunahitaji nini? Kwanza tunahitaji vifaa ambavyo tunatakiwa tuwe navyo, lakini hivi mfano hizi hapa, hizi pliers sio muhimu sana, sio muhimu sana sana sana, lakini kwenye utengenezaji wa maua lazima uwe navyo ili vikurahisishie kazi ya maua. Kuna mwingine anakuambia anaweza kakunja kwa mkono, sawa, lakini ili kazi iende kwa haraka zaidi unatakiwa uwe na hizi pliers. Hii hapa ni mkasi au kata. Unaweza ukawa na mkasi wa kawaida ama ukawa na hiki hapa. Una pliers hii hapa, ni vipliers kwa vidogo vidogo kwa niaba ya kufanyia shughuli za maua, shughuli za mahereni, za cheni, ya vitu kama hivyo. Tutakuwa na pliers hii, tutakuwa na hii pia ya mdomo mrefu, alafu pia tutakuwa na ya kukatia. So lazima tuwe na hivyo. Pili, tunatakiwa tuwe na molds. Yaani tuwe na hizi molds. Haya ni maumbo, na maumbo yapo hapa, yapo manane. 1 2 3 4 5 6 7 8. Yako maumbo manane kama unavyoona, lazima uwe nayo pia. Pia tunatakiwa tuwe na uzi. Huu uzi ni uzi maalum kwa niaba ya maua, sio uzi wa kawaida wa madukani wa kushonea nguo, hapana. Huu sio wa kushonea nguo. Huu ni maalum kwa sababu ya kutengenezea maua. So pia tunahitajika tuwe na hii hapa tepu. Sawa, hii hapa inaitwa tepu kwa niaba ya maua pia. Hizi zipo za rangi tofauti tofauti, ipo kijani, ipo blue, ipo, inategemeana na wewe utakaohitaji ua gani. Pia tunatakiwa tuwe na hizi stamen, zinaitwa stamen. So hizi ni za urembo wa maua pale katikati. Kuna hizi hapa, kuna zingine za duara, zipo za aina tofauti tofauti hizi, lakini mimi leo hii nina hizi hapa. Cha muhimu kabisa na cha msingi kabisa cha kuwa nacho kwenye maua ni hiki hapa. So kwanza nikurudishe nyuma kidogo. Malighafi za kutengenezea maua ambayo ni malighafi nzuri zaidi zipo za aina mbili. Kuna hii hapa ambayo inaitwa stocking nylon. Sawa, hizi hapa zinaitwa stocking nylon. Pia kuna zile ambazo zinaitwa crepe paper. Hizi crepe paper na hizi hapa ndio malighafi muhimu sana za kutengenezea maua. Lakini kwa huku kwetu kwa sababu hatuna hizo, wengi tunatumia machupa, wengine tunatumia karatasi. Kwa hiyo ni hivyo, lakini malighafi muhimu sana ni hii hapa stocking nylon inaitwa, na ile pale ambayo ni crepe paper. So tutakuwa na waya. Hizi nyaya ziko mbili, mfano kama hivi unavyoona. Kuna huu hapa, huu hapa ni namba 26, hii hapa ni 22, kidogo imelegea legea kuliko hii hapa ni ngumu ngumu, hii hapa imelegea legea. Pia tutakuwa na stick. Hii ni stick kwa niaba ya kushikilia ua. Sawa, hizo ndo malighafi tutakazokuwa nazo. Na hizi malighafi ukizihitaji usisite, tupigie tu simu utazipata. Utazipata kabisa ukihitaji malighafi hizi utazipata kwetu. So na tutatengeneza ua lenye mfano kama hilo unaloliona. Hiyo hapo inaitwa hilo ua linaitwa daffodil. Yaani tutachukua tu muonekano, lakini hatutachukua muonekano sahihi wa hilo ua. Tunachukua baadhi ya muonekano wa hilo ua. So tuanze kutengeneza. Nitatumia aina tatu ya hizi mold. Hizi hapa nitatumia hizi hapa tatu. So kitu cha kwanza unachukua waya wako, sawa, unachukua waya, hizi zinaitwa nyaya. Unachukua waya unakunja kwenye mold hivi unavyoona. Sawa, unakunja hivi. Sawa, ukifikisha hapa unachukua hii pliers kwa niaba ya kushika na kukunja vizuri. Sawa? Hapa unaweza kukunja na mkono, sawa, hatujakataa, lakini ili kukunja vizuri na kiprofessional zaidi lazima uwe na hii. Alafu unachukua pliers nyingine ya kukata, unakata waya wako, kisha unauchomoa kwenye mold kama hivi. Alafu unaangalia sasa ua lako likoje. Kama ni la kiduara kama hiki basi unaiacha hivi. Lakini kama sio la kiduara, mfano tunalolitengeneza sisi lina umbo fulani kama ya kunyooka hivi. Kwa hiyo unabaki unalitengeneza wewe sasa, unabaki unalitengeneza kwa namna hii.
So unachukua stocking nylon yako, inategemeana ni rangi gani. Sio lazima hiyo rangi hii, ni rangi zipo nyingi tofauti tofauti, lakini mimi nimetengenezea hii. Unavisha kwenye ule waya au kwenye ile shape uliyoitengeneza wewe. Hakikisha umebambisha vizuri kabisa. Ukibambisha vizuri inakaa vizuri zaidi. So ukishabambisha kama hivi, basi hii ndo kazi sasa ya ule uzi, unafunga hapa. Sawa? Uzi unafunga hapa. Unahakikisha imebamba vizuri, kisha uzi unakuja kufunga hapa. Unafunga, sio lazima ukunje mwingi sana, hapana, ili mradi tu lishikilie ua. Lakini cha msingi ni kwamba unahakikisha umekaza, kwa sababu usiachie. Ukiachia tu ua limeanza kufumuka. Kwa hiyo ili idumu zaidi lazima ukaze. Unakaza hivi, unachukua mkasi wako unakata, alafu pia unakata hii stocking nylon kwa hapa hivi. Sawa? Tayari shape letu liko hivi. Baadaye sasa utabaki unalitengeneza kulingana na ua lako. Unalitengeneza fresh, unarekebisha vizuri kitu kama hiki. Sawa? Unaweka. Kwa hiyo utaendelea nayo hivi kutokana na maua unahitaji hizi ziwe ngapi. Kama ziwe pisi 100 basi utaendelea kufunga funga hivi hivi hadi pisi 100. So hii tuiweke pembeni. Tunakuja tunachukua hii mold kubwa au umbo kubwa tunatengeneza pia. Sawa? Huu waya wenyewe ni yani sio mgumu sana. Huu unaweza kukunja hata kwa mkono hivi. Lakini sasa ukikunja kwa mkono pia haikunji vizuri. Ni tofauti kabisa na unavyokunja na nini? Na pliers. Okay, baada ya hapa sisi tutainyoosha hivi. Sawa, tutainyoosha hivi kama unavyoona, tutainyoosha hivi, alafu tutavisha stocking nylon yetu hii hapa ya kahawa. Hapa unaipanga vizuri, kisha unachukua uzi unafunga. Sawa, hapa utabaki unaangalia ua lako likoje, limejikunja. Kama limejikunja unarekebisha vizuri kulingana na aina ya ua au kulingana na muonekano wa ua unaotaka kutengeneza. Unahakikisha umetengeneza vizuri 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 sana kama hivi unavyoona hili lilivyokaa. Sawa eh? Baada ya hapo unachukua hii tepu. Unachukua tepu, unaivisha tepu. Sawa? Hii tepu ni maalum kwa niaba ya kutengenezea ua au maua. Okay? Tunaendelea. Hii shepu ndogo pia na yenyewe pia tunakunja. Ni rahisi sana kutengeneza maua. Sasa inahitaji kwamba akili yako na ubunifu wako wa aina ya maua utakayotengenezea, mfano wa mabibi harusi, tutakuja tutengeneze aina tofauti tofauti za maua hapa, kwa sababu hii kazi tumeamua tuendelee nayo. Sasa haka mimi nitakatengeneza kwa mfumo huu hapa, nitakavunja vunja hivi. Sawa, kwa hiyo ukitaka kuvunja unavunja. Au unaweza kabisa ukavisha kwanza nani, ukavisha kwanza stocking alafu ndo ukaanza kuivunja. Vyovyote vile inawezekana. Kuna mwingine anaweza akauliza sasa hii kitambaa moja anatengeneza ua ngapi? Inategemeana na ukubwa wa hizi mold utakazotumia. Sawa, lakini kitambaa kimoja kwa vile kinavutika, wewe angalia kama hapa nimevisha kadogo tu, kwa vile kinavutika unaweza unatengeneza maua mengi sana sana. Kwa hiyo tayari mimi nimeshatengeneza hizi hapa, nimetengeneza mbili, hizi hapa nimetengeneza tatu, na hizi hapa nimetengeneza sita. Sasa twende tukatengeneze nini ua letu. Hapa nitaangalia hii nitumie ipi? Aiza hii hapa au hii hapa. So mimi natumia hii ambayo kidogo inaendana na huyu. Sawa? Nitatumia hiyo hapo. So unachukua hivi hapa hivi. Naweza nikachukua hata vitatu tu, hata vitatu, vinne, sawa. Lakini unapochomoa hivi hakikisha unachomoa vizuri ili visitoke hivi vimakabrasha vyake hivi. Hivi vinundu hapa visitoke hivi. Sawa, na unaweka hivi alafu nakunja hivi. So unaweza ukakata, sawa, unaweza ukakata ama ukaacha hivi hivi ilivyokaa. Ni wewe tu maamuzi yako yataamua nini. Sawa? Kwa hiyo hapa, hii hapa nitaifunga hapa. Nitafunga hapa. Kwa hiyo nitavizungushia hapa kwenye hii stick. So baada ya hapa nachukua hizi. Sawa? Nachukua hizi hapa nazipanga hapa. So hapa nitaanza sasa kuiseti hapa, unaiseti. Hapa una seti kadri unavyotaka wewe kuiseti. Kadri unavyotaka kuseti ua lako. Halafu hizi unaanza sasa kuziweka sasa moja baada ya nyingine. Unahakikisha zote umefunga vizuri na kwa, yani wewe mwenyewe utakuwa unaona hii hapa iko vizuri, hii hapa haijakaa sawa, hii hapa haijakaa sawa. Wewe binafsi yako unayetengeneza lazima tu utakuwa unaona iko kitu kwamba hii hapa hapana, hii hapa sawa. Sawa? Hapa sasa unabaki sasa unazipanga hizi, unaweza ukazirudisha hivi. Sawa, kwamba zikae hivi. Sawa, ni wewe tu utakavyoona wapi inafaaje vipi. Ni wewe tu utakavyoona inafaa vipi, kama hivi. Alafu baadaye unachukua tepu yako ile. Unafunga. Baada ya hapa sasa unaanza kuweka hizi. Sawa? Kwa hiyo unaweza ukaenda tena unarudishia nini? Unarudishia tepu. Sawa? Unaweza unaenda unarudishia tepu maeneo yale ambayo unaona tepu haikugusa vizuri au umeona kama ni pembamba sana, kwa hiyo tepu unarudishia tepu. Maeneo yale yote unafunika tena na tepu vizuri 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 hadi mwisho. So hadi hapa unakuwa umemaliza kutengeneza. Kinachobaki ni wewe kuanza sasa kufanya nini? Kupanga haya maua yako. Unataka kuyapanga yakae vipi? Sawa? Unaanza kupanga vizuri, lakini hadi hapa tayari unakuwa umemaliza kutengeneza ua. Kwa hiyo inabaki wewe kuangalia design ya ua unaotaka kulifanya na kuangalia namna gani unavyotaka kulitengeneza na kwa staili hipi. Tutajifunza aina tofauti tofauti ya maua na tutajifunza namna ya kuyatengeneza. Yaani hapa hapa Rabaone tutatengeneza kila kitu hapa hapa Rabaone. Aina tofauti tofauti ya maua, maua ya bibi harusi, maua ya kuweka ndani, maua yanayowaka, yani kila kitu tutafanya hapa hapa Rabaone. Karibu sana Rabaone, mimi kijana Astro wa Rabaone.